Ya, tunategemea kuwa na wachezaji muhimu ambao wanakuja tofauti na wachezaji ambao wamepita Alliance, kwa maana ile Alliance All Stars ambao wanacheza nje ya nchi au wanaocheza ndani kwenye baadhi ya timu za Ligi Kuu Tanzania. Wapo wachezaji nyota ikiwepo captain wa timu ya taifa Mbwana Samatta ambaye atafika Mwanza tarehe 8 na atakuwepo tarehe 9 kwenye uwanja wa Nyamagana kwa ajili ya tamasha hili kubwa ambalo tunaenda kulifanya. Lakini pia watakuwepo baadhi ya wachezaji kutoka baadhi ya timu zingine ambao wanakuja kuungana na wenzetu akiwepo Maxi Nzengeli, atakuwepo wachezaji kama vile Steven Abweli, lakini atakuwepo Hussein Dilunga, atakuwepo Hussein Kazi, atakuwepo Hassan Dilunga, atakuwepo Said Ndemla, Bwana Shomari, Yusufu Kagoma, Ladack Chasambi, atakuwepo kina Shua Boy, atakuwepo kina Mkude pamoja na wale wa kwetu akina Israel Patrick pamoja na wenzake na crew yake wote ambao wamepita Alliance. Lakini hao ni baadhi tu, wachezaji ni wengi, orodha ni kubwa ambao watafika kwenye jiji la Mwanza kwa ajili ya kushiriki tamasha hilo. Na pia nafikiri kuona idadi kubwa ya wachezaji wao wataendelea kufuatilia kwenye peji zetu na taarifa tutaendelea kuzitoa kwa sababu orodha ya wachezaji ambao wanafika sio tu wale ambao watapata nafasi ya kucheza. Kuna wachezaji ambao pia watafika kwa ajili ya kuwapa support wenzao, watakuwepo kwenye uwanja wa Nyamagana, na kama ratiba inaweza ikawa nzuri, tunaweza tukawa na mechi mbili kwa ajili ya wachezaji wote kupata nafasi ya kushiriki. Ya, zipo activity nyingi ambazo tumeziandaa ambazo kimsingi tutatoa ratiba ya siku hiyo ambapo tunategemea asubuhi kutakuwepo na jogging baina ya wafanyakazi wa Alliance, wanafunzi wa Alliance, washabiki wa Alliance pamoja na wana michezo wengine ambao ni wananchi, lakini pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa kushirikiana na baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye kituo cha michezo cha Alliance. Baada ya zoezi la jogging, tutakuwepo na michezo mbalimbali ya vijana katika uwanja wa Nyamagana ikiwa ni pamoja na baadhi ya vituo ambavyo vya michezo vilivyopo Mwanza pamoja na sports center mbalimbali. Vijana watapata fursa ya kuonesha michezo ambayo wako nayo, lakini pia watacheza na baadhi ya wachezaji ambao wako Alliance, kwa maana wale kuanzia under 10, under 12, under 15, under 17, under 20, ambapo ni kwa timu zote, timu za wanawake na timu za wanaume. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, kutakuwepo na michezo mingine ya burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali walioko kwenye mkoa wa Mwanza. Lakini baada ya hapo pia kutakuwepo na wasanii wakubwa ambao tunategemea kufikia tarehe 6 nafikiri tutaconfirm msanii gani ambaye anafika miongoni mwa wasanii ambao tunazungumza nao na tutatoa taarifa ni msanii gani ambaye anakuja mkubwa. Lakini pia tofauti na hiyo, kutakuwepo na programu mbalimbali, kutakuwepo na speech za watu ambao wamefanikiwa, kutakuwepo na kutembelea mabanda, kuona mabanda mbalimbali ya shule za Alliance, mabanda ya kituo cha michezo cha Alliance pamoja na mabanda ya wadau wengine ambao kimsingi wamepata fursa ya kushirikiana na sisi kwenye tamasha hili muhimu.
Kwetu kama club, kama taasisi tupo tayari kwa ajili ya tamasha tarehe 9 mwezi wa 7. Tuombeni watu wa Mwanza waamke sasa, isionekanike matamasha yako Dar es Salaam peke yake, bali yapo matamasha yako hata Mwanza na sehemu nyingine, na ni wakati wa sisi waandishi wa habari wa Mwanza na wana Mwanza kwa ujumla kuweza kuonesha nguvu na kuonesha ushirikiano, kuonesha wazi kwamba mpo tayari kusupport tamasha hili. Ionekanike nguvu ya media Mwanza pia tunaweza. Na mimi naamini kupitia nyinyi wanahabari wa Mwanza inawezekana kabisa tukafanya kitu kikubwa na watu wakakielewa. Ni wakati watu Makoroboi, watu wa Pasiansi, watu wa Nyamagana, watu wa Ilemela, watu wa Buhongwa, watu wa Igoma, watu wa Kishiri na watu wa maeneo jirani kwenda kujitokeza kwa wingi kuja kuwaona wale wachezaji cream ambao walitaka kuwaona ili kutimiza lengo mama la Alliance Day. Na naamini mambo mengi yatafanyika kuanzia asubuhi mpaka muda wa tukio lenyewe, na niwahakikishieni tu kwamba ulinzi utakuwepo kwa sababu tayari kila kitu kimefanyika chini ya kamati yetu kuhakikisha vile ulinzi wa usalama vinatusupport, na hata mgeni rasmi nafikiri ni mtu ambaye uwepo wake tu lazima ulinzi utakuwepo. Tunaamini kwa kiingilio cha shilingi 2,000 kitamfanya kila mtu mpenda soka na mpenda maendeleo atajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Nyamagana. Milango itakuwa wazi mapema kuanzia asubuhi mpaka muda wa tukio lenyewe.